Mtu mumekosana kibiashara, ama bibi na bwana mumekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi, kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million, wakaenda wakaua huyu mama. Polisi wale ambaye wamekuwa trained to protect life and property, wale ambaye wanalipwa mshahara na Wakenya kulinda Wakenya, ndio sasa wako pale wanakodishwa. Ukitaka kuua mtu unawalipa, wanaenda wanaua mtu. Siku ulisikia kuna bunduki zimeibiwa siku ya Gen Z. Hakuna bunduki ziliibiwa, ni hao polisi walijifanya zimeibiwa. Siko hapo. Hizo sasa kwa sababu zimeondolewa kwa rekodi ya serikali, ndio hao police officers wanapewa, wanaenda wanaua watu. Huyu Chief Inspector Mulwa ndio mwenye kusimamia hao polisi. Ichung'wah ndio anamsimamia. Ile maneno yote yanafanyika hii Kenya ya uharibifu imepangiwa Kikuyu Police Station. Na ndio tunasema that police station must be dismantled. Tunataka kuambia IG atoe huyu OCS and all those police officers, na atuambie tangu hizo bunduki zilisemekana zimeibiwa, uchunguzi umefika wapi? Kwa sababu bunduki ya askari ikiibiwa, within one year we should have a report. Sasa juzi walikuwa wanataka kublame vijana wawili, moja ya bodaboda na mwingine ya gari, vijana ya jamii yetu. Wale ambayo waliua watu ni watu ya Murkomen, watu ya kwao, police officers. Polisi wakanitafuta wakaniambia hawa watu wanataka kufunikwa na Murkomen na DCI. Na ndio huyu DCI nikasema ni mtu ya cover up, nikamtangaza. Akaamua sasa vile nimetangaza aende atangaze hao wawili, lakini aokoe polisi. Nikatangaza polisi na nikamwandikia inbox, nikampatia majina hayo polisi, nikamwambia ukimaliza taarifa kama utangazi, mimi nitatangaza. Akawataja, wameshika tu mmoja. Huyu mmoja anaitwa Inspector Sang. Siku ya Thursday alishikwa hapo Thogoto. Murkomen akapiga simu akawachiliwa. Huyo mwingine anaitwa Collins Kiplagat alishikiwa pale on your way to Mombasa pale Mazeras. Murkomen amepiga simu amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI, these police officers are in Kenya, they are killers. Wameua daktari. Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua.